Nataka niwaambie hakuna jambo lolote ambalo linashindikana kwa Yesu. Ili hali unamtumainia yeye, atakupigania katika maisha yako. Yeye atakupigania katika maisha yako. Maana anasema wale wote wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele, bali wakaa milele. Wewe ni mfanyabiashara, panga biashara yako vizuri unapoendelea kumtumainia Bwana. Acha kuiweka ovyo ovyo, weka vizuri. Hata wateja wanapokuja wanasema yes, hii biashara inavutia. Endelea kumtumainia Bwana. Wewe haujaolewa, miaka 30, miaka inazidi kusonga, lakini unakuja kanisani umevaa vitenge vi. Huyu ni binti sasa, amevaa mavitenge mengi. Huyu binti amevaa mavilemba, tena mavilemba wanaovaa wazee. Huenda huyu ni binti hata nywele zake hajaziweka vizuri, nywele zake ni kipilipili, na anakazana, anaendelea kumwomba Mungu, Mungu naomba nipatie mchumba. Ni kweli kuna wageni wanakuja katika kanisa, wanaangalia, wanasema ah, ni kweli yule binti ni wa kiroho, lakini mbona kama anapojiweka anaanza kuzeeka kabla. Jiweke vizuri, kama ni nywele zibane vizuri, kama ni za kuchana zichane vizuri, vaa vizuri upendeze, usivae kikahaba, ila vaa vizuri upendeze. Bwana Yesu asifiwe. Vaa vizuri upendeze. Yaani kama unanuka kikwapa, jipulizie hata ka perfume. Yaani ukipita hivyo anasema yes, surely kuna binti Sayuni amepita hapa. Imba kwaya. Sasa unamtumainia Bwana, umekaa umezubaa, unategemea kuna muujiza utokee na ufanye sehemu yako. Imba kwaya. Kuna kijana amekaa kule chini akiangalia, anasema yes, anavyoshuka zile voko, jinsi anavyosolo, anasema surely tukiwa kwenye familia yetu atakuwa anaimba na watoto wetu. Weka tumaini. Weka tumaini kwa Yesu. Weka tumaini kwa Yesu.
Amina.
Ni mambo magumu katika familia yako, tumaini lako weka kwa Yesu. Pekee Yesu aweza kujibu haja za moyo wako. Ni mke wako, ni mume wako anakusumbua, tumaini lako weka kwa Yesu. Acha kumtangaza kwa watu mbalimbali, maana wao hawatamsaidia. Ni Yesu peke yake anaweza kuleta tumaini.